Zaidi ya watu 50 kutoka jamii zote mbili, hususa jamii la Bantu na jamii la Mbilikimo Twa, wameshiriki mazungumzo hayo yaliyoandaliwa na shirika la Search for Common Ground dhidi ya mbinu ya kurejesha uhusiano wa kijamii kati mwa jamii hizo mbili ndani mwa udongo wa Kansabala Kayobwe. Sababu nyingi zenye kuzua mizozo kati mwa jamii hizo mbili zimebainiwa wakati wa mazungumzo hayo. Pia maelekezo ya suluhisho yameelekezwa juu ya kurejesha uhusiano salama, kama alivyosema Flori Mubandilwa, msimamizi wa mazungumzo hayo na mhusika wa mipango kwenye shirika la Search for Common Ground, ofisi ya Kalemie.
Pamoja tuliweza kufikiri zaidi na wao wenyewe na wakatambua ya kwamba ni rahisi kuweza kutatua matatizo.
Upande wa jamii la Bantu sawa upande wa jamii la Mbilikimo Twa wameelezea yafuatayo.
Kusitolima na usitoikala pamoja watu na ni ile yenye nasumbua sana, maana ile banakubali kubaikalisha fasi moja ni ile inafurahisha zaidi, na wote wanazidi wanafika wanakubali.
Wanatatua kuhusu wizi, wanatatua kuhusu kutolima, wanatatua kuhusu kutosoma, wanatatua mambo mbalimbali inagusa huku na huku.
Kamati moja likijumuika jamii hizo mbili limeundwa papo hapo juu ya uchunguzi wa makusudio yote yaliyokusudiwa wakati wa mazungumzo hayo. Mazungumzo hayo yamepitikana katika hali ya utulivu. Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidore Kashule, Star Extension Media.